E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2GETHER Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na hizi ni picha Diamond Platnumz pamoja na Zuchu. Hapa bwana, ilikuwa ni siku ile ambapo walikuwa club wakienjoy na kufurahi. Ilikuwa ni siku ya kumbukumbu ya kuzaliwa kwake Zuchu. Sasa Diamond Platnumz, kina Jux, Baba Levo na watu wengine walikuwa kule club, au sio? Sasa kuna picha hapa bwana ambazo zimeweza kupostiwa Diamond na Zuchu katika muonekano fulani hivi mzuri kweli kweli. Huyu akaja akasema dada Zuhura ni mzuri mwenyewe mpaka raha jamani. Dada Zuhura ni mzuri mwenyewe mpaka raha jamani. Huyu akaja akasema demu mkali sana, sema wabongo tu ndo wanamdisi. Huyu akaja akasema kabisa, yani huyu dada bwana ni mzuri ila wivu tu wa walimwengu. Kwa sababu kwamba watu wivu unawatesa sana yani. Kwa sababu kwamba haswa wivu ni mbaya sana. Kwa sababu kwamba kabisa yani. Kwa sababu kwamba huyu mama mbona anatisha, analia au anacheka? So Watanzania hao ambao hawamkubali Zuchu anasema Zuchu mbona kama analia. Zuchu mbona anatisha, analia au anacheka? Kwa sababu kwamba who be your mom, anasema Jiraz, go finish you. Huyu akaja akasema pia kwamba jamani jamani. Kwa sababu kwamba kwani hii rangi katoa wapi Zuchu? Hii rangi kaitoa wapi Zuchu jamani, si mambo ya filter. Huyu akaja akasema hizo ni filter baby. Huyu akasema pia kwamba mimi na furaha yangu ana kwamba mimi na furaha yangu analambishwa huko. Ana maana gani huyu? Okay, by the way ameandika kwamba mimi na furaha Yanga analambishwa huko. Huyu akaja akasema umeona kwa sababu kwamba kabisa, kwa sababu kwamba atalambishwa sana, kwa sababu kwamba yani wewe acha tu. Hawa ni watu wa Simba hawa. Kwa sababu kwamba hilo wigi hapo mbele akaweka moja za kulia. Kwa sababu kwamba kama la kina Damwaju. Huyu akaja akasema umenifanya ni zoom I say. Yakasema pia kwamba anasema kwamba kutafutiana dhambi tu. Huyu mdada sio mzuri jamani, acheni uongo na kumpa kichwa. Au yakaja akasema pia kwamba mbona anazidi kuwa mzuri jamani. Au yakaja akasema tuacheni kwanza, Yanga kafungwa huko. Huyu akasema kwamba hiyo tabia ya kukimbilia kusoma comment wakati huja badili pazia toka mwaka uanze, tutakushtaki. Huyu akaja akasema pia kwamba ila jamani watu ni wanafiki nyie Promax. Huyu akasema kwamba matusi hayo. Kwa sababu kwamba mimi naona raha Yanga wanalambwa huko. Huyu akasema pia kwamba ndio mzuri kweli japo we ni mnafiki. Kwa sababu kwamba demu mkali sana. Sema wabongo wanapenda tu kumdisi. So huyu hapa anasema huyo demu ni mkali, sema ndo hivyo. Wabongo wanapenda tu kumdisi na kumshusha viwango. Lakini huyu hapa anasema demu ni mkali sana. Huyu akaja akasema pia kwamba anasemaje wigi limebanduka huko juu. Huyu akaja akasema kwamba hamna picha hapo, makeup tu zinawabeba na zinawazuzua watu. Kwa sababu kwamba njooni kwetu kwa supplements nzuri. Huyu akaja akasema pia kwamba anasemaje huyu? Anasema kwamba yani hawa viumbe jamani, akaweka emoji za kucheka. Huyu akasema kwamba sema Zuu bwana, mara mrembo, mara sio mrembo, yani anabadilika badilika kama kinyonga. Kwamba Zuchu bwana anabadilika badilika, haeleweki, mara mzuri, mara sio mzuri. Huyu akaja akasema kwamba anasemaje? Anasema kwamba hilo wigi ndo la milioni 20. Huyu akaja akasema kwamba tatizo na yeye anabadilika badilika, anasema kila day. Eti Zuchu anabadilika badilika. Wanavyomuona leo sio wanavyomuona kesho. Anabadilika badilika. Kuna ile video ambayo aliposti Baba Levo, watu wakasema mbona Zuchu sijui ni nini mashavu yake sijui amekuaje kuaje. Kwa hivyo ni mtu ambaye hana msimamo katika sura yake. Haya bwana. Yakaja akasema pia kwamba wewe ni mnafiki kweli kweli. Yakaja akasema sema kamejichubua kwa sababu kwamba wigi limebanduka huko juu.
Yakaja sasa kwamba nilijua msiuka, kwa sasa kwamba acha shobo wewe, kwa sasa kwamba nikashani ndo nini? Yakasa pia kwamba mkiwa hivyo na furaha sana nawapenda sana Diamond na Zuchu. Yakasa kwamba kamera nimeinyoshea mikono juu, kwa sasa kwamba ana uzuri gani huyu, acheni nyie. Kwa sasa kwamba kama anajikamua. Yakasa kwamba anasemaje huyu? Anasema kwamba na wewe Zuchu ana ukali gani jamani? Kwa sasa kwamba watu wabaya jamani, anasema hawaoni kama kwamba watu wabaya ndo hawaoni kama Zuchu ni mzuri, wamezoea wale wauza sura na makeup. Naona bwana. So hapa anasema kwamba wale watu ambao wabaya ndo wanaomuona Zuchu ni mbaya kwa sababu wao wamezoea wale wauza sura na makeup. Kwa sasa kwamba mashallah, mtoto kautaka mzuri ndio, nina kwamba mzuri ndio na hata hamumfikii. Huyu akaja akasema kwamba uzuri Zuchu ana rangi hivi, Zuchu ana rangi ngapi jamani? Maana yupo kama diva kila siku rangi tofauti. Kwa sasa kwamba sijui mtoto wao atafananaje aisee. Anasema kwamba watu wana matusi eti sijui mtoto wao atafananaje. Kwa sasa kwamba hayo meno ya bwana jamani ndio nini lakini. Yakaja akasema kwamba ni kama naona mazombi vile. Akasema kwamba unafiki tu huo. Kwa sasa kwamba uzuri unajulikana mbona, kwamba uzuri unajulikana mbona, hapo hakuna mwanamke mzuri jamani. Huyu akaja akasema kwamba hata kaka Nasibu muheshimuni sana, kwamba hata kaka Nasibu muhensham sana. Okay, anasema na meno yake mwenyewe kama zombi. Huyu akaja akasema Zuchu ni mkali sana. Huyu akaja akasema kwamba jamani, hebu acheni kumtusi Zuchu bwana, hana uzuri wowote.